Karibu katika channel yako pendwa ya Mswax Info. Ili uweze kuangalia video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe. Asante. Sasa leo kwenye hii video tunaenda kuongelea kitu tofauti kabisa, siri usiyoifahamu kuhusu huu mchezo wa Aviator almaarufu kama kindege. Aviator ni miongoni mwa michezo ambayo imeingia hivi karibuni hapa Tanzania. Mchezo wa kindege au Aviator ni miongoni mwa michezo inayopendwa na inayochezwa zaidi na vijana, kwenye mabano unachezwa zaidi na Generation Z, nikimaanisha Gen Z. Mchezo wa Aviator unaweza ukamfanya mtu atajirike au apate pesa kwa muda mfupi, yani ndani ya dakika moja tu. Kile kindege kinapopaa, Aviator humfanya mtu awe tajiri. Inawezekana ukawa tajiri. Kwa mfano, umeweka 2,000 na inawezekana ndani ya muda mfupi ukavuna hata 10,000. Kwa hiyo ni mchezo wa bashiri au wa kubashiri, haijulikani. Kwa hiyo ndani ya dakika moja Aviator inaweza ikakufanya mtu ukawa tajiri au ukapata pesa nyingi sana. Kwa mfano, umeweka 2,000, ndani ya dakika moja tu kile kindege kikapaa vuu, dakika sifuri tu au dakika moja unavuna 10,000. Ndiyo inawezekana. Lakini pia Aviator hiyo hiyo inaweza ikakufanya mtu ukawa maskini. Maskini kiasi gani au maskini kiaje unaweza ukawa kupitia hii mchezo wa Aviator? Utakuwa maskini. Kwa mfano, mtu umewekeza milioni 1. Milioni 1 umeweka pale kwenye kubeti pale au kwenye kubashiri au kwenye kucash out, hauja cash out. Kwa hiyo Aviator inaweza ikamfanya mtu afilisike, yani ndani ya dakika sifuri akapoteza hela nyingi. Inawezekana vizuri kabisa Aviator ukachelewa ku cash out, umeweka milioni 1 ada ya watoto, au we mwanachuo umeweka hela yako hapo hivi ya chuoni, au we mfanyabiashara kiasi hichi hapa labda 500,000 laki ngapi umewekeza kule kwenye kindege. Usipopata sheria au ukachelewa au bahati isipokuwa upande wako, Aviator inaweza ikakufilisi ukapoteza hela nyingi sana. Umeweka hela pale, kindege kikapaa ghafla tu. Kwa hiyo Aviator inaweza ikamfanya mtu pia akawa maskini, ikamharibia kabisa mipango yake, ikamharibia kabisa biashara zake. Kwa hiyo Aviator pia inaweza ikamfanya mtu akawa maskini. Aviator pia ni mchezo rahisi, na wakati huo huo Aviator pia ni mchezo mgumu. Mchezo rahisi kivipi? Ni simple tu, ndege inapaa pale, we una cash out mapema tu, eh? Lakini pia ni mgumu kivipi? Ni ngumu sana kupredict au kutabiri kile kindege kile kitatua kwa muda gani. Yani kile kitendo cha kuotea tu, yani kubahatisha, yani zile hela zile zinapokuwa zinapanda pale zinakupa kiwewe sana. Kwa hiyo ukachelewa ku cash out, ugumu wake unakuja kuwa yani ile hela kutoa pale ku cash out, tamaa ile ukaamua kuiacha, kindege kikapaa, wewe ukaamua kuacha. Yani kufanya maamuzi waga ni ngumu sana. Ndiyo maana asilimia kubwa ya watu wengi wanaliwa kupitia Aviator, kwa sababu kwenye kufanya maamuzi ni ngumu sana. Yani kutabiri kuotea ndege itatua muda gani, yani Aviator ndugu zangu haitabiriki. Lakini pia rahisi kivipi? Rahisi kwa sababu unakesha tu pale, yaani hamna ugumu, utumii jasho, upo zako chumbani, upo zako sableni, uko zako sijui umekaa sehemu gani, wewe unakesha tu. Kwa hiyo bwana, wakati huo huo ni ngumu, lakini wakati huo huo ni rahisi. Mi namaliza, lakini ushauri wangu bwana, Aviator kwa asilimia kubwa sio njia nzuri ya kutengeneza pesa. Aviator kwa asilimia kubwa Sio njia sahihi ya wewe kujitengenezea kipato cha ziada. Kwa sababu gani? Mchezo wowote wa kubashiri unaweza ukakutengenezea utajiri ndani ya dakika moja, na pia unaweza kukuharibia maisha ndani ya dakika moja. Wewe jiulize tu, mpaka leo hii biashara ya Aviator, wanaomiliki haya makampuni ya Aviator hawajafilisika na wana zaidi ya miaka 5 hapa Tanzania. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaliwa na wachache sana wanayokula. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, hii michezo ya kubashiri kama Aviator ni kuachana nayo kabisa. E bwana, fanya kusubscribe, tutaendelea kujuzana, kupeana content kama hizi hapa hapa, kama vijana, kama Watanzania, mtu yoyote anayetazama, tutaendelea kupeana madini au kuelekezana mdogo mdogo. E bwana, ubarikiwe.